Zaidi ya marais na viongozi wa serikali 20 wanatarajiwa nchini kuhudhuria kongamano la bara Afrika kuhusu hali ya anga. Kongamano hilo lililoanza rasmi hii leo linahudhuriwa na wajumbe 30,000 kutoka mataifa tofauti. Wageni wengine wanaotarajiwa kuhudhuria ni pamoja na mabalozi maalum wa masuala ya hali ya anga wa Marekani John Kerry, katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa António Guterres na rais wa Pakistan Arif Alvi, miongoni mwa maafisa wengine. Wanahabari wetu wako ange kukupasha zaidi kuhusu yanayoendelea katika jumba la mikutano la KICC, na kwa sasa tuungane naye Brenda Wanga atuarifu ambayo yamekuwa yakijiri toka mara ya mwisho tupozungumza naye. Brenda Wanga.
Naam, Nimrod, bado tuko katika ukumbi wa makutano ya kimataifa wa KICC ambapo kongamano la hali ya hewa inaendelea. Kuanzia asubuhi kumekuwa na shughuli tofauti tofauti tu, watu ambao wamehudhuria kongamano hili wakijadiliana mambo ambayo yamewaleta hapa Nairobi kwa mara ya kwanza katika kongamano hili ambalo linaandaliwa Afrika kwa mara ya kwanza na hapa nchini Kenya chini ya uongozi wa Rais William Ruto, ambaye vile vile aliweza kuhutubia kikao cha kwanza pale asubuhi akiwa na wataalamu wengine viongozi kutoka bara la Afrika na kote nchini wakiongelea jinsi hali ya mabadiliko ya hali ya hewa yameweza kuathiri bara la Afrika na jinsi njia za kujaribu kutatua madhara ama kutatua matatizo ambayo yanakuja kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yatakavyoweza kukabiliwa. Hivi sasa ni kwamba Rais William Ruto anahudhuria kikao chake cha tatu tangu asubuhi, na baada ya kuhutubia kile kikao cha kwanza vile vile ameweza kuhutubia vikao ama kuhudhuria vikao vingine viwili ambavyo vinajadili mambo ambayo yanahusu jinsi ya kufadhili mabadiliko haya ya hali ya hewa barani Afrika, haswa pale ambapo madhara yake huwa yanaleta maafa makubwa kama vile mvua nyingi, vile vile ukame, njaa, magonjwa, akiweza vile vile kuwa rai wafadhili ama mataifa ya ughaibuni ambayo mara kwa mara yameweza kusema kwamba yataweza kuisaidia bara la Afrika kupata hela, kupata ufadhili ya kuweza kusaidia wale ambao wameathirika na majanga kama hayo, kupata msaada labda iwapo nyumba zao zimeharibika, kupata msaada wa kuweza kutafuta makao mapya, vile vile kupata msaada ambao utawezesha mataifa ama serikali mbalimbali za nchi za Afrika kuweza kuzuia maafa hayo kabla hayaja tokea. Hiyo kikao chake cha tatu, atakuwa hapa mpaka jioni akihudhuria vikao vingine mbalimbali tu, vikao ambavyo vinahudhuriwa na viongozi wengi kutoka Afrika, kutoka ulimwengu mzima. Kuna jinsi ulivyosema pale Nimrod, kuna balozi maalum wa mambo ya hali ya hewa kutoka Marekani John Kerry ambaye amewasili hapa, aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon vile vile yupo hapa, katibu mkuu wa sasa wa Umoja wa Mataifa António Guterres pia anahudhuria baadhi ya vikao ambavyo vinaendelea hivi sasa hapa katika ukumbi wa KICC. Mkutano huu utafunguliwa rasmi hapo kesho na Rais William Ruto, ambapo atawakaribisha marais wengine kutoka bara Afrika wajadili jinsi ambavyo Afrika kama bara linaweza vile vile kujikimu, kuweza kushughulikia masuala ya kutafuta suluhisho kwa shida ambazo zinaikumba Afrika. Wanasema kwamba hawataki kuwa tu kila mara wanatarajia kupata msaada kutoka nje, ilhali mkutano huu ama kongamano hili vile vile litatarajiwa kuwezesha Afrika kujitatulia masuala yake yenyewe. Nimrod.
Asante sana Brenda Wanga, bila shaka tutategemea mengi katika taarifa zetu za baadaye kutoka kongamano hilo.